الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك سيدي يا حسين، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. الله أكبر. أي يوم شجون فيه استبيح حريم هذا الدين. الله، أي رزية طرقت على آل النبي تشيب كل جنين. ما زال مضطهدا يقاسي منهم محنا تطبق سهلها بحزون، حتى قضى صبرا بسم جعيدة في أمر ملتحف الضلال أفيني. Allahu akbar. Mungu ni mkubwa. Kila nikiwaangalia watu wa nyumba ya Mtume, kila nikiwaangalia masharifu, mabalaa yamewaenea kila upande. Siku aliyouawa kaka yake al-Imam al-Hussein ni siku ambayo dini hii imevunjiwa heshima yake na misingi yake. Allah, ayu raziyatin tarakat ala ali nabi, ni balaa gani lililokikumba kizazi cha Mtume? Ni balaa ya kutisha kiasi gani yaliyowakumba watoto wa Mtume? Ukielezewa historia yao, familia ya Mtume, tushibu kulla janini, hata mtoto aliyoko ndani ya tumbo la mama yake anakuwa mtu mzima, anazeeka. Ahlul Bait katika historia yao, masharifu katika historia yao, wamepambana na mabalaa katika kila upande na kila mahala. Al-Imamu Al-Hasan ni mmoja katika watu waliopambana na mabalaa hayo. Ma zala muttahadan yuqasi minhum mihanan tutabiqu sahlaha bihuzuni hatta qada sabran bisummi Juaida. Al-Imam Al-Hasan amepambana na mabalaa mpaka siku ya mwisho akawekewa sumu ni Jaada bintul Ash'ath al-Kindi, mkewe, fi amri multahifi dhalali afini, akiwa ni mwanamke dhaifu wa uelewa, dhaifu wa akili, asiyetambua mambo na kutambua fitna zinavyokuwa. Qum wanali zahrai muhjata qalbiha alhasana zakiya bizafratin wa hanini. Siku hii ya leo, ebu simama, mlilie Zahara aliyeondokewa ni kipenzi chake kaka yake al-Imam al-Husain, kwa huzni, kwa kujiuguza.
Lakini ninapokumbuka kifo cha al-Imam al-Hasan sisahau beseni alilokuwa akitapikia vipande vya nyama vinavyokatika kwenye mwili wake ndani ya tumbo lake. Sipendi nitaje hilo tukio kwa sababu linamuhuzunisha Fatimatu Zahra. Waktum haditha tishti anha innani akhsha khilaa qalbiha almahzuni. Lakini si hivyo tu, kaka yake al-Imam al-Husain baada ya kuuawa, na mwenyewe alikuwa amehusia akazikwe karibu na babu yake Mtume, lakini wanaoitwa Bani Umayya na wafuasi wao, janaenza likatupiwa mishare. Akanyanyuka mtu akasema, msimzike mtu ambaye simpendi nyumbani kwangu. Alimamu al-Hasan akenda akazikwa Baqia, hata idha humilat jinazatuhu badat minhum qadimu dhaghainin wa duyuni mana'atuhu min harami nabiyi huqudatun wastahadafatuhu bihiqdiha almadfuni. Abul Fadhl al-Abbas anatoa upanga, Hussein anamwambia upanga huu sio siku yake leo ya Hasan, upanga huu na siku yake maalumu. Lahfi linashika walidatu tanushu bisihami hiqdin barizin wa kamini. Nasikitika nikiufikiria msiba wa mtoto wa Mtume al-Imam al-Hasan, ndugu yake al-Imam al-Husain, janaenza lilipotupiwa mishare, si kwa chochote tu, ni kwa sababu ya hikdi za watu na hasadi zilizojaa katika vifua vyao kwa familia ya Mtume. Ya lahfa nafsi lilhusaini tahassura yad'u bisautin nahibin wa anini aukhayya amma alhuznu ba'daka sarmadu walwajdu minni ma hayaitu qarinati. E wallah, ma hayaitu qarini, huzuni yangu na masikitiko yangu ni kwa al-Imam al-Husayn. Ya lahfa nafsi lilhusaini tahassura, namuhuzunikia Husaini, namlilia Husaini. Yad'u bisautin nahibin, alivyokuwa akimlilia kaka yake kwa sauti ya kutisha na sauti ya huzni, anamwambia kaka yake, amma alhuznu ba'daka sarmadu, nitahuzunika milele. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu, wale walio wadhulumu masharifu vizazi vyao vikafika mpaka Afrika mbali huku mwisho wa dunia. Aya munqalabin yanqalibun, siku si nyingi wataona ni mahala gani motoni ndani ya Jahannam watakapokuwa. Walaqiba, na mwisho mwema siku zote ni kwa wacha Mungu. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Kama kuna watu wa kupewa pole kwa msiba wa Abi Abdillahi al-Husain ni kaka yake al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba.
Na Alimamu Lhasan jina lake ni Hasan, na jina hili samahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ili jina la Hasan alipewa ni Mtume mwenyewe, si baba yake wala si mama yake. Abuhu, baba yake ni nani? Baba yake Hasan ni Aliyun amiri lmuminina salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ummuhu, mama yake Alimamu Lhasan ni Fatimatu Zahrai salawatullahi wasalamuhu alaiha. Babu yake aliyemzalia mama yake, jadduhu liummihi, ni Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Babu yake aliyemzalia baba yake ni Abu Talib ibnu Abdil Muttalib. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ahsant. Bibi yake aliyemzalia mama yake ni Khadijatu bintu Khuwailid, lakini jaddatuhu liabihi, bibi yake aliyemzalia baba yake ni Fatimatu binti Asad ibnu Hashim. Akhuhu liummihi wa abihi, ndugu yake tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, Alimamu Lhasan ni Alimamu Lhusain, huyu ambaye tumekusanyika kwa ajili yake, salawatullahi wasalamuhu alaihi. Akhawatuhu liummihi wa abihi, dada zake tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, ni Zainab na Ummu Kulthum salawatullahi wasalamuhu alaihima. Wiladatuhu, mazazi yake, alizaliwa Madina mwezi 15 mwaka wa tatu wa Hijiria. Akaletwa kwa Mtume baada ya kuzaliwa ili Mtume ampe jina na kumkinga na shetani. Mtume akamwombea Mungu akasema, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi namkinga mtoto huyu na shetani mwenye kuwekwa mbali na rehma. Mtume akamuadhinia Hasan kwenye sikio lake la kuume, alafu akakimu swala kwenye sikio lake la kushoto, na akampa jina la Hasan, na akamfanyia akiki yeye mwenyewe, akamchinjia kondoo mmoja. Sifatuhu, sifa zake Alimamu Alhasan. Alimamu Alhasan alikuwa mweupe, lakini weupe uliochanganyikana na wekundu, musharraban bihumra. Alikuwa maji ya kunde, alikuwa na macho makubwa, alikuwa na uso unaopendeza, vitukuta vilivyonyooka kisawasawa, alikuwa na ndevu nyingi zilizojaa ambazo zinakipamba kifua cha mwanamme kinapendeza. Haitaki salawatu hiyo sherehe. Laisa bitawili wala bilqasiri, hakuwa mrefu wala hakuwa mfupi, alikuwa mtu wa katikati. Al-Imam Al-Hasan alikuwa na uso wa kupendeza, akitokeza utaona huyu mtu ni handsome, ni mtu mzuri, anapendeza, mwanamume wa kupendeza. Na alikuwa mwenyewe maulaya wa Sayyidi, alikuwa na tabia, ndevu zake anazipaka ina nyeusi, na alikuwa ana nywele za kipilipili, Nywele kama za Kizaramu. Alikuwa hana nywele nyepesi kama za Kiarabu. Alikuwa na mwili wa kupendeza, ukimuona ni mtu anayependeza. Hayatuhu maa abihi, maisha yake na baba yake. Al-Imamu Al-Hasan ameishi na baba yake umri wake wote, na akahudhuria vita vyake vyote vitatu alivyopigana Ali, vita vya Jamal, vita vya Siffin, vita vya Naharawan. Kipindi hicho chote Al-Imamu Al-Hasan alikuwa na baba yake. Kuniyatuhu, kunia yake alikuwa akiitwa Abu Muhammad, na hilo jina la Abu Muhammad alipewa ni Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alqabuhu, lakabu zake. Al-Imamu Al-Hasan alikuwa na lakabu tatu, akiitwa Attaqi, mcha Mungu, Azzaki, mtakatifu, Asibtu, mjukuu. Pete yake, kito cha pete ya Al-Imamu Al-Hasan kilikuwa kimeandikwa Al-Izzatu lillahi wahda, ushindi ni wa Mungu pekee, nguvu ni za Mungu pekee. Ashharu zaujatihi, wake zake maarufu ni hawa wafuatao: Khawla, Ummu Ishaq, Ummu Bishr, Jaada, Hindu bintu Abdirrahman. Auladuhu, watoto wake. Al-Imamu Al-Hasan alikuwa na watoto wafuatao. Wa kwanza ni Zaid, wa pili ni Hasan, wa tatu ni Amr, wa nne ni Qasim, wa tano ni Abdullah, wa sita ni Abdurrahman, wa saba ni Hasan, wa nane ni Talha. Banatuhu, mabinti zake. Al-Imamu Al-Hasan alikuwa na mabinti wafuatao: Ummu Al-Hasan, Ummu Al-Husain, Fatima, Ummu Abdillah, Ummu Salama, Ruqayya. Mabinti sita wa Al-Imamu Al-Hasan. Bai'atuhu, Al-Imamu Al-Hasan alipewa bai'a kama khalifa tarehe 21 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 40 Hijiria. Bawabuhu, mabodigadi wake ilikuwa ni Safina maula Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katibuhu, mwanahabari wake alikuwa ni Abdullahi ibn Abi Rafi'. Sulhuhu, suluhu yake Al-Imamu Al-Hasan mwaka wa 41 Hijiria alifanya sulhu kati yake yeye na Muawiya At-Taghiya, baada ya kuona katika watu wake hana watu wa kumnusuru, akatengeneza sulhu kati yake na Muawiya. Shahadatuhu, kifo chake. Al-Imamu Al-Hasan amepata shahada mwezi 7 au tarehe 7 mfungo 5 mwaka wa 50 Hijiria, kwa sababu ya sumu aliyowekewa na mke wake Jaada kwa amri ya Muawiya ibn Abi Sufyan alayhi la'inullah. Dharihi yake Al-Imamu Al-Hasan alizikwa ni mdogo wake Al-Imamu Al-Husaini katika makaburi ya Baqi' mbele za bibi yake Fatima binti Asad, kwa wasia unaotoka kwake. Muda wa uimamu wake Al-Imamu Al-Hasan amebakia ni imamu kwa muda wa miaka 10. Hadmu qabri, kuvunjwa kaburi lake. Mwaka 1344, karne iliyopita, kiongozi wa mawahabi alitoa amri kuvunjwa makaburi ya Ahlul Bait yaliyokuwa yamejengewa katika ardhi ya Baqia. Katika makaburi yaliyovunjwa ni kaburi la Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba alayhi salam, kwa hakika ni kama anavyosema mshairi afwan, huwa albahru min ayi nawahi ataita falujjatuhu almarufu walfadlu sahiluhu taawada basta alkaffi hatta law annahu arada inqibadan lam tuti'hu anamiluhu walau lam yakun fi kaffihi ghayru nafsi lajada biha falyattaqi llaha sailuhu. Allahu akbar. Al-Imam Al-Hasan ni bahari katika kila nyanja. Ukenda nyanja ya uchamungu ni bahari ya uchamungu, mawimbi ya bahari hiyo ni wema, ukarimu. Mshairi anasema Al-Imam Al-Hasan amezoea kutoa na kusaidia na kufanya mema, hata akitaka ajizuie asitoe, vidole vinasema la, wewe toa. Kwa hiyo wewe mwenyewe umuonee huruma, lakini ikutoshe ya kwamba bi abi wa ummi, yote aliyokuwa nayo aliyatoa kwa ajili ya dini, bali amepewa sumu akiwa na swaumu kwa ajili ya dini ya Mungu. Sumu iliyoletwa na Muawiya akapewa kwa kupitia Jaada bintul Ash'ath alayhi la'inullah, ilikuwa ni sumu inayotoka kwa Muawiya. Jambo la kusikitisha, akamsubiria al-Imamu al-Hasan yuko wakati wa kufuturu, akamwekea sumu ile kwenye maziwa. Faqatta'at kabidan mimman ghada kabidan lifatimi wa hashan min wahidi zamani, sumu iliyolikatakata vipande vya ini la al-Imamu al-Hasan, iliyokatakata vitu vya ndani vya al-Imam al-Hasan. Ajui kwamba ini la al-Imam al-Hasan ni ini la Fatimatu Zahra. Pole kwa al-Imam al-Husain lamma raahu bitilka alhalati wa huwa yajudu binafsihi, alipomuona kaka yake anajibiringisha, anazunguka, mara anajigeuza huku, mara anajigeuza kule. Qad sara summu fi badani, sumu imeenea kwenye mwili wake. Taghayyara launu, rangi ya al-Imamu al-Hasan alivyokuwa anang'ara anapendeza, rangi yote ile imeondoka kwa sababu ya ukali wa sumu. Alqa binafsihi alayhi wa huwa yaqul, Hussein alishindwa kuvumilia, kaka yake anakwenda kule na kule, mara anajiangusha huku, mara anajiweka kule, mara ananyanyua mguu huu, sumu inaenea kwa kasi kwenye mwili wake. Hussein alipomwona kaka yake alijitupa kwenye mwili wake, akamwambia inna lillah wa inna ilaihi rajiun, sisi wote ni wa Mungu na mwisho wetu sote tutarudi kwa Mungu. Baada dhalika dhamma akhahu al-Hasan ila sadrihi wa sara yabki, akamchukua kaka yake Hasan akamweka kifuani huku analia. Al-Imamu al-Hasan akamwambia la yauma ka yaumika aba Abdillah, siku hii ya leo ni nyepesi, siku nzito ni siku yako Aba Abdillah. Yazdalifu ilaika 30,000, siku ambayo utazungukwa ni watu 30,000. Yaktulunak, wanakuua wewe ukiwa na gurupu dogo, na watoto wako wanawakamata mateka. Thumma iltafata ila akhihi al-Husaini waqal, alafu akamwangalia Husaini akamwambia, Akhi Aba Abdillah, alayya bitishtin wa ud, naomba unipe hilo beseni, unipe na mti kidogo. Fajaala yakdhifu kabidahu bidhalika tisht, ikawa Husaini, ikawa Hasan anatapika, anatoa vipande vinavyotoka ndani ya tumbo lake, huku anasema alhamdulillahi ala liqai jaddi, namshukuru Mungu, muda sio mrefu nitakutana na babu yangu. Wahakadha akhadha sumu fi badani lhasan maakhadhan kabira, sumu ikawa inaenea kwenye mwili wa imamu wenu Hasan. Wa kana ra'suhu fi hijri lhusain, Husaini ameweka kichwa cha kaka yake kwenye mapaja yake. Wa huwa yakdhifu baina alhini wal akhar ahshahu fi tishti qit'atan qit'a, huku anamsogezea beseni, huku anamsogezea beseni, anatapika vipande vipande vinavyotoka ndani ya tumbo lake. Bainama huma kadhalika wa idha bilhanin walanini khalf. Hasan yuko na kaka yake na mdogo wake Hussein, wakasikia kilio, wakasikia kunung'unika. Wa idha bilaqilati Zainab wa baqi lhashimiyat jina liiyadati lhasan, wanamuona Zainab na wanawake wengine wamekuja kumwangalia Hasan. Alimamu Lhasan akamwangalia Husaini, faltafata imamuna Lhasani ila akhihi Lhusain. Hasani akamwangalia Imam Husain akamwambia, akhi aba Abdillah, nahi hadha tishti anni lialla tarahu ukhtana Zainab, ili dishi lililojaa damu na vipande vya nyama naomba uliondoe, liweke kando, asije akaliona dada yetu Zainab. La ilaha illa Allah, asije Zainab akaliona. Alimamu Alhasan akawa anamuhusia kaka yake, anamuhusia mdogo wake, baada ya kuona kwamba hali yake ndiyo inamalizika, akamwambia, ndugu yangu, la tahzan alai, usije ukanihuzunikia mimi, fa inna masaibaka a'dhamu min musibati, msiba wako ni mkubwa zaidi kuliko msiba wangu, kifo chako kinatisha kuliko kifo changu. Fa innaka tuqtalu ya aba, fa innaka tuqtalu ya aba Abdillahi lhusain, kwa sababu wewe utauawa Husaini, bishatir Furat, kando kando ya mto Furati, biardhi Karbala, katika ardhi ya Karbala, atshanan, ukiwa uko na kiu, wahidan, uko peke yako, madhbuhan. Sio hivyo tu, bali utachinjwa, bali utakata kichwa. La kusikitisha zaidi, Hussein kipindi hicho yakunu wa anta walakin hadha al-amr yakunu wa anta wahidun la nasira laka wala muin. La kusikitisha zaidi, itakuwa ni kipindi ambacho uko peke yako. Na kweli Husaini siku ya 10 yuko peke yake. Qasim mtoto wa al-Imamu al-Hasan akakumbuka wasia aliyopewa na baba yake ya kwamba siku utakapomuona ami yako Husain wahidan faridan fi ardhika Utakapomuona ami yako Husaini katika ardhi ya Karbala, wahidan faridan, yuko peke yake, fala tuqassir fi nusratih, hakikisha unakwenda kumsaidia, usimwache peke yake. Husaini alipobakia peke yake, Qasim ambaye ni yatima, na walikuwa wenyewe Ahlul Baiti wanajifakharisha na Qasim, na wakimuona Qasim wanamkumbuka Hasan. Lakini Qasim alishindwa kuvumilia alipomuona ami yake, akaomba ruhusa ya kwenda kupambana. Husaini akakataa. Husaini akakataa, asema wewe ndio uliyebakia katika watoto wa Hasan, na wewe unatukumbusha Hasan tukikuona wewe ukiuawa tutamwangalia wapi tena Hasan? Lakini akang'ang'ania Qasim, akamwambia baba yake, mimi nilihusiwa na baba yangu, alinipa wasia huu hapa. Akamtolea karatasi iliyozongwazongwa, imeandikwa ya kwamba mwanangu Qasim, siku utakapomuona ami yako yuko peke yake, usiache kumsaidia. Hussein akashindwa kuvumilia alipoona barua ya kaka yake Al-Imamu Al-Hasan, akamruhusu, wakamvisha nguo. Qasim akaanza kupambana huku anasema labbaika am, labbaika am Aba Abdillah, labbaik, nimekuitikia ami yangu Aba Abdillah. Al-Imam Al-Hussein alipomwangalia mtoto wa kaka yake, baka. Hussein alishindwa kuvumilia akalia. Alishindwa kuvumilia akalia, lakini ameshaonyeshwa wasia wa kaka yake Hasan, hawezi kuukataa wasia. Bunayya Qasim, idha raaita ammaka al-Husaini ala ardi Karbala wahidan faridan fala tuqassir fi nusrati. Husaini akamkumbatia mtoto wa kaka yake, wakalia wote wawili mpaka wakaanguka ardhini. Mama yake, shangazi zake na dada zake wakatoka kwenye mahema wakamzunguka Qasim. Hawa wanambusu, hawa wanamuaga, hawa wanafanya vile. Qasim akaingia kwenye uwanja wa mapambano. Mpokezi wa kisa hiki anasema alitoka upande wa Husaini mtoto anapendeza uso wake kama vile kipande cha mwezi, amevaa kanzu, amevaa shuka na amevaa ndala mbili na ana upanga, anapiga mbele, anapiga nyuma, huku anaimba mashairi. Anasema, kama hamnitambui vizuri, mimi ndiyo mtoto wa Hasan, mjukuu wa Mtume aliyeteuliwa mwaminifu. Kwa macho yangu hapa ninamwangalia Hussein, hana mtu wa kumsaidia, ni sawa sawa na mateka mbele za watu ambao Mungu asiwape riziki wala asiwanyeshei mvua hata siku moja. In tunkiruni fa ana najlu lhasan sibtu nabiyi lmustafa walmu'taman hadha husainun kalasiri lmurtahan baina unasin la suqu sawba almuzan. Wakati Qasim anapambana, idh inqataa shisa na'lih, ndala yake ikakatika. Ilipokatika, faahwa Akainama chini kurekebisha ndala yake, na wala hakujali kwamba amezungukwa na mahadui. Faghtanama al-la'inu al-azdi inshighala al-Qasim binafsi. Bwana mmoja katika kabila la Azdi alipomuona Qasim ameinama, akaona atumie fursa ile. Faahawa bisaifihi ala rasi al-Qasim, akachukua upanga akauelekeza moja kwa moja juu ya kichwa cha Qasim mtoto wa al-Imam al-Hasan. Fafalaqa hamatahu, kichwa akakipasua pande mbili. Allahu akbar. Fasaha alghulamu ya amma adrikni, Qasim akapiga kelele akawa anaita ammi, njoo nisaidie. Fajaa alhusainu ila ibni akhihi, Husaini akaja haraka akapambana na yule aliyempiga upanga Qasim, akamuua. Alipomuua, jaa ila ibni akhihi wa huwa yafhasu al-ardha biri ya Qasim. Husaini akaja anampata mwanawe, anarusharusha miguu, yuko chini ya ardhi. La ilaha illa Allah. Sijui Husaini alikuwa na moyo wa aina gani? Sijui Husaini alikuwa na uvumilivu wa aina gani? Husaini akainama chini akamwinamia mwanawe. Husaini akamsemesha mwanawe aliyepasuliwa kichwa, akamwambia bu'dan liqaumin kataluk, Mungu awalaani waliokuua, Mungu awalaani wale waliokupiga. Na watambue watu hao watakayegombana naye siku ya Kiyama ni jadduka wa abuk, ndiye watakayegombana naye siku ya Kiyama. Yaizu wallahi ala ammika an tad'uwahu fala yujibuka. Kasim, inasikitisha, unamuita baba yako ili akusaidia, hawezi kukusaidia chochote. Au yujibuka fala yuinuk, au anakujibu lakini akusaidie kitu gani? Au yuinuka fala yughni anka shay'a, au akusaidie lakini akusaidie kitu gani? Yaizu wallahi ala ammika an tad'uwahu fala yujibuk. Thumma hamala alqasim, baada ya hapo akambeba Qasim. Hussein. Angalia mashahadi ya kutisha haya, angalia sura ya kutisha. Qasim amepasuliwa kichwa, damu zimemtapakaa mwili mzima. Husaini anambeba kwa mikono yake, anamuweka ala sadrihi, kwenye kifua chake. Warijilahu tahutani larda khatta khutwa, miguu ya Kasim inaburutika. Sio kwamba Kasim alikuwa mrefu, la, walakina almusab hadda rukna alhusain alayhi salam. Msiba ulikuwa mzito kwa Husaini. Husaini akambeba mwanawe Kasim mpaka akafika naye kwenye hema alipomuweka mwanawe Aliyul Akbar. Husaini akakaa akawa analia. Fataratan yanhani ala waladihi yunadihi, mara anamuinamia mwanawe Ali, Aliyul Akbar, anamuita huku analia, anasema ai wa walada wa Aliya, ewe mwanangu, ewe Ali wangu. Wakati mwingine anamuita Wakati mwingine anamuinamia Qasim, ewe mtoto wa kaka yangu Qasim, aiwa walada wabna ukhayya wa Qasima. Inna lillah. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Bil amsi kanu ma'i wal yawm bil amsi kanu ma'i wal yawma qad rahalu. Wa khallafuni bi ardi tafi atshana. Ni jana tu Qasimu nilikuwa naye, Aliyul Akbar nilikuwa naye, leo ameniacha peke yangu ardhi ya Tafu nikiwa na kiu. Nadhurun alayya la in aadu wa in raja'u, naweka nadhiri wanangu wakirudi kutoka Karbala la azra'anna bi ardi tafi raihana, nitapanda miti ya matunda, nitapanda miti mizuri katika ardhi ya Taf. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za al-Imam al-Hasan al-Mujtaba, kwa kilio cha al-Imam al-Hasan al-Mujtaba, Mwenyezi Mungu tuliohudhuria hapa, hali zetu za uchumi ya Rabbal Alamin ni ngumu, taasisi zetu hazina mali, walimu wetu hali zao ni ngumu, lakini Shia wetu vile vile hawana vibarua. Kwa baraka ya al-Imam al-Hasan al-Mujtaba, Mwenyezi Mungu tunakuomba kila asiye na kibarua katika Shi'atu Ali ibn Abi Talib, katika Waislamu wanaowapenda Ahlul Bait, Mwenyezi Mungu mpe kibarua ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kila aliyekuwa katika sekta yoyote, wafanya biashara, walioajiriwa, waliojiajiri wenyewe, lakini ya Rabbi harakati zao za kifedha zina matatizo, Mwenyezi Mungu tunatawassal kwa al-Imam al-Hasan, wafungulie milango ya riziki ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila aliyekuwa na hali mbaya ya uchumi, kila ambaye kipato anachokipata hakimtoshi, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, mpe kipato cha kutosha kwa baraka za al-Imam al-Hasan. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kilio cha al-Imam al-Hasan kumlilia kaka yake na mdogo wake al-Imam al-Husain, Mwenyezi Mungu tupe riziki zilizokuwa pana na zilizokuwa za halali ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tufungulie milango ya riziki kila mahala ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya sumu aliyopewa al-Imam al-Hasan, ambayo amepewa sumu kwa ajili ya dini yako ya Rabbal Alamin. Mungu, dua zetu huzikubali kwa sababu ya madhambi yetu na makosa yetu. Muangalie al-Imam al-Hasan. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kuanzia mwaka huu wa 1447 yabadilishe maisha yetu yawe maisha mazuri ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tupe riziki ya Rabbi, tuweze kutoa zaka na kutoa sadaka na kutoa khumsi ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, majlisi ijayo mwakani, Mungu tufungulie ya Rabbi, yawe magari ya kifahari mashia yamesimama pale mbele, wameingia kwenye majlisi ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, utuondoshee kuombaomba, utuondoshee ufakiri, utuondoshee umaskini, utuondoshee aina zote za udhalili ya Rabbal Alamin.
Mungu tupe uwezo tufikie mahali hatumuombi yoyote, tunakuomba wewe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba hayo yote kwa baraka ya al-Imam al-Hasan al-Mujtaba, ya Aba Muhammad, ya Hasan ibn Ali, ayuha al-Mujtaba ya ibn Rasulillah, inna tawajjahna wastashfa'na وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهان يا وجيهان عند صوتك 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 اشفع لنا عند. Naomba mikono juu ya wajihan wajihan inda ishfa lana ishfa lana inda ya wajihan jihan inda Allah. Ahsantum ahsantum ahsantum. عند ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين، فرج علينا جميعا وعلى كافة المؤمنين، فرج علينا جميعا وعلى كافة الحاضرين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين، مع الصلوات ثلاث مرات على حب الزهراء بأعلى أصواتكم.